Mnamo tarehe 9 mwezi wa 6 2020 tulitoa taarifa yetu kupitia kwa RPC mkoa wa Dodoma Sakapujile Simroto kuhusu tukio lililoripotiwa kuwa Mheshimiwa Freeman Mbowe amelazwa hapa jijini Dodoma kwa kile kilichodaiwa kushambuliwa wakati anaingia nyumbani kwake. Baada ya kutolewa taarifa hiyo ya awali, tumekuwa tukipokea simu nyingi kutoka kwa waandishi wa habari kuulizia uchunguzi wa taarifa hiyo au wa tukio hilo umefikia wapi. Napenda kujulisha kuwa Jeshi la Polisi limeendelea na kufanya uchunguzi wa kina kuanzia kwa mhanga mwenyewe wa tukio ambaye alidai kuwa muda wa saa 7 hivi usiku akiwa kwenye ngazi za nyumba yake au kuingia nyumbani kwake, akiwa anatokea kwa mzazi mwenzake aitwaye Joyce Mukya, mbunge wa viti maalum Chadema anayeishi maeneo ya Mendelii, ndipo aliposhambuliwa na kuumia kwenye mguu wa kulia. Mhanga wa tukio alidai wakati anashambuliwa alipiga kelele nyingi kuomba msaada ambao aliupata kutoka kwa dereva wake ambaye naye alipiga simu kwa Joyce Mukya kujulisha tukio hilo, na hatimaye wakaamua kwamba dereva na mhanga wa tukio waende kwanza kwa Joyce Mukya kisha hospitali iliyoko takriban kilomita 5 hapa jijini kutoka katikati ya mji wa Dodoma, pasipokuwa na umuhimu wa kuona kutoa taarifa polisi kabla kwenda kwa Joyce Mukya. Kwamba hapa baada ya tukio wanadai kwamba simu ilipigwa kwa Joyce Mukya na baada ya kupiga simu wakaamua kwenda.